Imepita kama miaka miwili sasa, eh?
Ndio.
Aya, miaka miwili.
Ya kufanyaje kwanza? Maana nimeitikia tu.
Miaka miwili iliyopita, umewaitikia shauri yako. Miaka miwili iliyopita hapa tuliwahi kuzungumza hapa, mimi na wewe tulizungumza tukiwapongeza Jacqueline Wolper na Bwana Rich Mitindo kwa kufunga pingu za maisha,
Eh. Mm. Ndio. Zile pingu zile.
na Mwenyezi Mungu akawa amewajalia wana watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Mm.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzie watoto wao.
Mm. Na nyumba amejenga usisahau.
Wameenda na nyumba wamejenga pia, hiyo nilisahau.
Ah.
Wana nyumba yao nzuri tu mashallah.
Mm.
Na uzuri vitu vyote hivi pia wanakuwa wanatuonyesha, kwa sababu sisi wote tusingevijua.
Na mpaka kwenye ujenzi ujue.
Kama wangekuwa wenyewe hawatushirikishi, na uzuri wanatushirikisha huko humo kwenye mitandao, ndio ambapo na sisi tunajionea yote hayo hayo humo humo.
Walikuwa wanatuonesha.
Kwa sababu hata kama ni harusi wangeweza kufunga kimya kimya, na tusingejua.
Mm.
Tungekuja tu kuona wapo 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 wapo.
Inawezekana. Mm.
Basi watu ndio wengine wakawa wanasema watu wamefunga ndoa, wamefunga ndoa, ikaishi hapo.
Na watoto wote wa kwao, si ndio?
Watoto wote wa kwao wale wawili.
Ah.
Hata kama ni nyumba inawezekana hata pia wasingejiposti posti, watu tu wakawa wanajua tu wapo wapo.
Watu wasingejua.
Lakini kwa sababu wenyewe wameshachagua kuyaleta huku, na sisi hatuna budi kuyaleta hapa.
Mm. Kimetokea nini tena?
Wamechagua kuyaleta huku na sisi tunayaleta hapa.
Au amepata mtoto wa tatu?
Mtoto wa tatu. Chupa ya chai imepoza.
Au acha bwana tu.
Ala. Chupa ya chai imepoza bro. Ndio kwanza tarehe 6.
Unasema kweli? Tafadhali bwana.
Na hii ilikuwa jana tarehe 5. Jana tarehe 5 ndo Jacqueline Wolper ametuma waraka mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Mm.
Kwa hiyo siku 5 tu yani za mwezi wa kwanza, ni ndo kwanza bado zile 360.
Hapo ndo kwenye shida. Mm. Yaani ina maana mwaka huu ndo ungekuwa mwaka wa pili, si ndio?
Aso ulikuwa nda watatu nafikiri.
Ah, ndo ulikuwa unaenda watatu.
Nafikiri kwa nda watatu kama kitu kama hicho.
Mm.
Sasa bwana, naomba kwanza nipitie huu waraka wa Jacqueline Wolper.
Mm. Utatusaidia. Mm.
Kwanza unajua aliposti ua jeusi. Na unajuaga ua rose likiwa jeusi linaashiria vitu gani? Lakini before hiyo aliposti pia picha yake ambayo sijui ilikuwa ni ya kitchen party, sijui ilikuwa ni ya nini ile.
Mm.
Afu akaandika those days Mama Pipi bwana. Mama Pipi akiwa happy anapungua, anakuwa mrembo, yani super cute, ni kama mama kasichoweza kukaa na uchafu kooni. I will tell you why uchafu haukai kooni kwa next post. Umeelewa eh?
Mm.
Akaenda na hilo ua jeusi, alafu akaanza sasa hapa. Waraka huu hapa. Kwanza hii picha ukiangalia amevaa kabisa ile gauni lake la harusi, almaarufu kama shela tunaitaga hivyo, si ndivyo?
Naiona. Naiona.
Na ua lake kubwa mwenyewe kabeba. Nakumbuka gauni lake lilikuwa balaa, eh?
Mm.
Ilikuwa limeburuza huko, watu walikaa mpaka huko wakalishika huko, ilikuwa hatari. Alichokiandika amesema hivi: Hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema, ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, links na clips mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema, hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu, mimi na mzazi mwenzangu Rich, kwenye mabano akaandika Baba P, hatupo pamoja. Kwenye mabano tena kwa herufi kubwa akaandika tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, yani talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msialete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu, si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa halipo tena, hilo halipo. Nawapenda sana. Nashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo.
Na kayaongelea. Maanake hata hili la kuachana pia linamuhusu mzazi mwenzio. Na kalileta hapa. Kwa hiyo wakati anakataa, hii ndo kidole kimoja, vitatu vinakutazama wewe.
Kaamua kuliongelea.
Kwa hiyo kalizungumza tena. Mm-hmm. Jambo hapo sio kuachana, kwa sababu kuachana ni jambo la kawaida.
Mimi napata maswali kwenye kuleta kwenye mtandao na kwenye maswala ya talaka. Hawa ndugu zetu waga wana talaka Zura.
Sasa kabla ya kwenda mbele, baadaye Rich, unajua Rich Mitindo mara nyingi anakuaga ni China kule. China ambapo anafanya shughuli zake na anakwenda na kurudi, anakwenda na kurudi.
Ni mtu wa pilika pilika.
Aliposti kupitia kwenye Insta story yake. Yupo kama ni kama club pale. Alafu akaandika life is too short. Enjoy every moment, every moment. Wadada please don't disturb. Sijatoa talaka bado.
Kuna watu wanachangamkia jimbo. Wewe si jimbo, wewe si umetangazania kwamba jimbo silitaki.
Wadada please don't disturb. Sijatoa talaka bado.
Watu wanachangamkia jimbo.
Kwa hivyo yeye akaposti hivyo kwamba talaka bado hajatoa.
Haijatoka.
Hicho ndio hicho ambacho alikiposti. Lakini pia aliposti pia pale pale Instagram, aliposti anaimba imba, kuna nani wimbo fulani anaimba afu kashika shika hela zile, afu akaandika mapenzi bana. Akaishia hivyo.
Maswali yangu mawili Zura. Kwenye kulileta kwenye mtandao,
Haya maswali unampa nani sasa?
anajaribu tu kuwaza kwa sauti. Kama mwanafamilia anaweza akatusaidia, tusaidie swala zima la talaka kwa ndugu zetu wenye imani hii. Ukitoa sisi Waislamu, manake pale wanapofunga pingu za maisha inakuwa kwa kufa na kuzikana, na pete mnavishwa na vitu kama hivyo, mnaenda madhabahuni mnapiga magoti.
Na kuzikana.
Inakuwaje sasa huyu yupo katika process za kupata talaka? Hii talaka inatolewa kwa mlengwa upi? Yaani natamani kujua inatolewa tolewa vipi, kwamba itatolewa kanisani? Padri atasema kwamba sasa nyinyi kwa mara ya kwanza dunia inashuhudia nyinyi ndo mmetenganisha ndoa yenu.
Sio kweli, hapana.
Ama inatokaje?
Huwa hawatoi. Kule wao sikini wenyewe tu na mambo ya kidunia basi, lakini uniambie kwa kule hapana.
Kwamba anaweza akaandika
Sio kweli.
na bwana mkubwa hajatoa talaka mpaka dakika hii, ina maana bado anamhitaji Wolper.
Lakini sasa kwa nini wameyaleta huku?
Ndio swali la pili ambalo najiuliza mimi.
Kulikuwa kuna haja gani?
Kulikuwa na haja gani? Unajua?
Hata kama labda bwana mkubwa kule kuna mambo ambayo anayafanya, kwa sababu ukiangalia ile andiko la Wolper ni kama Rich kuna mambo ambayo anayafanya kule alafu watu wanamletea Jackie, umeelewa? Kwamba hayo anayafanya huko mimi msiniletee, sipo naye hivi na hivi na hivi, malalamiko ni mengi, lakini kulikuwa kuna haja gani? Kwa nini pia wasikae wao wenyewe wakayamaliza? Mpaka mmeenda kufunga ndoa, ina maana kuna mshenga pale, si ndivyo? Mpaka mmeenda kukaa, ina maana Rich hakuja tu hivi hivi, alikaa na familia na nini, wakakaa wakazungumza. Kwa nini pia wasikae tu kama familia kuyazungumza na kuyamaliza kuliko kuyaleta huku?
Ndo maswali yanapoanzia hapo. Yaani kwa nini huko kwenye mitandao? Alafu unajua Zura watu hawajui tu, hawa wasanii wetu hawajui. Kuna namna fulani wenyewe wanajishusha hadhi. Hivi leo hii Wolper aje atuambie anatoa filamu, nani atamzingatia? Kwa haya ambayo yanaendelea.
Kwa saa kwa hiki inaweza kama ni kiki.
Yaani nani atamzingatia? Sio kwamba kiki, sitaki kwenye mlengo wa kiki. Yaani kuna namna fulani mtu anakuchukulia, yule naye mimi nilikuwa namtazama kama mfano.
Na sasa baada ya ile post yake, masaa wengi sana, comments ni nyingi sana, mpaka sasa hivi zaidi ya 6,000 na kitu zipo pale kwa Jacqueline Wolper.
Nimeona.
Sasa kuna watu, Shilole yeye alicomment hivi akasema, na kuelewa Jackie vizuri sana, maana mambo ya ndani watu hawayajui, tunayoyapitiaga na hata wao wanayapitia zaidi, ila hawajulikani tu. Huyo ni Shilole. Shamsa Ford alisema, nachojua we ni bonge la mke mno. Haikuwa riziki ndugu yangu, sema alhamdulillah, we ni bonge la mke. Nitaumia wakisema wasanii wadumu kwenye ndoa wakati ulikuwa mke. Love you Jackie. Tena kaandika love you Jackie wangu. Huyo ni Shamsa Ford. Tunda yeye akasema, da mama Pipi unatuvunja moyo wadogo zako ambao tunatamani kuingia kwenye ndoa. Pili Kitimtim ama Gladness Kifauluka alisema amani ya moyo ni muhimu sana. Akasema hivyo. Lulu Diva yeye aliweka tu moyo, yani ule moyo umevunjika, afu akasema pole sana mama. Aunty Ezekiel akafanya tu da. Lina pia akasema tu da. Professor J pia ni mtu ambaye pia alikuwa ameshangaa. Lakini wengi sana mwababa tunaweza mimi na yeye hapa tukawa tunazungumza, wewe kama hivyo ulivyobaki kwamba Jackie kuanika yaleta na vitu kama hivyo, lakini hatuwezi pia kujua anayoyapitia.
Kwa ndo nataka tuyajue.
Mimi sasa binafsi nasema hatuwezi kujua anayoyapitia mpaka kaamua kuyaleta. Huo ni mtazamo wangu mimi. Yawezekana kuna mengi ambayo ameyavumilia kwa miaka yote ambayo ameishi hii mingapi, akutaka tu kusema labda mpaka sasa hivi amemfika kooni, kaamua kuyaleta hapa. Lakini kumbuka pia kuna wakati mwingine watu wanasema kwani kama uko unateseka si useme tu kuliko kukaa kimya. Mpaka limekufika hapa ndo nakuja, uwe mwepesi wa kusema, zungumza, watu wakusaidie.
Sasa kuzungumza sisi hatumaanishi uzungumzaji kwenye hivi. Yaani uzungumzaji kwenye hivi kwa faida ya nani? Kwani hana simu, hana namba ya Wolper, hana namba ya Aunty Ezekiel, hana namba ya wazee wa Rich, hana namba ya mashangazi, wajomba, ndugu, hana. Mpaka yalete hapa. Si ndo kusema kwenyewe huko? Si ndo vikao vya familia watu wanakaa, hapana sasa ndo yani huku sisi ya nini?
Kwa hiyo labda walishakaa, inawezekana vikao vya familia vilishakaa.
Sawa washakaa wamekubaliana, sisi huku ya nini? Yani bado Zura, hata kama amemfika wapi, sio kwa hivi. Yaani kesho na kesho kuta Wolper akisema sui na jambo langu fulani, unafikiri watu wanampokeaje? Yaani ngumu watu kupata mwitiko ule, kila mtu ana ndo yale yale tu. Tapeli tu anatuibia. Hivi na hivi, huyo naye anafanya leo kesho afanyi. Kaachika kwenye ndoa atakuja kufanya hii, unajua zile. Watu watakuwa wanaunganisha matukio.
Inawezekana wameshakaa wakazungumza kama familia, ndugu wa karibu wa nani, wa mwanaume na wa kwake, labda wamekaa marafiki na nini, labda ameshakaliwa sana, ameona sasa huyu ndugu yangu ni sikio la kufa hili, mimi tena basi
Sasa kama wameshakaa sana sasa unaona huko, si walikaa huko. Kwa nini asingerudi huko?
wangeendelea kule kule.
Kwamba bwana
Lakini kumbuka ndoa pia ililetwa kwenye mitandao, labda ndio maana kamua tena wakati imevunjika pia atuletee ushahidi.
kwamba imekufa.
Kumbuka kwamba walipokuwa wanafunga na nini mambo yalikuwa mengi sana kwenye humu mitandaoni. Labda ndio maana hata imekufa wameamua tena walete humu humu ili pia watu wawe mashahidi, wana Instagram nini wote waone huko.
Kwamba na hii pia tushabikie kama tulivyoshabikia harusi.
Unaondoka na nini hapa kwa ile?
Hapa mimi sijajifunza chochote kwa Wolper. Ni sio muongo.
Kwa Rich.
Kwa Rich pia sijajifunza vile vile. Naye mwenyewe kwanza anazungumza ili iweje?
Rich alisema yeye bado hajatoa talaka.
Yaani kwa mwanaume ilikuwa haina haja ya kuzungumza. Ilikuwa unakaa kimya tunatazama mchezo unavyokwenda, wewe talaka utoi, yeye apige kelele tu. Kwa sababu usipotoa talaka bado mkeo. Na hatakiwi mwanaume yote kumgusa. Kwa Rich sijajifunza, kwanza kaniangusha kama mwanaume mwenzangu angetulia kimya. Afu Wolper katubwaga vile vile. Wolper katubwaga vile.